Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo tena ambayo Bwana ametupa kwa neema yake ili tuweze kuungana pamoja kwa ajili ya neno la Bwana katika juma hili na kwa ajili ya maombi katika wiki hii. Na niende moja kwa moja katika neno la Bwana ambalo tutakuwa nalo kimaombi katika wiki hii, na kichwa cha somo ambacho tutajifunza wiki hii kinasema madhabahu na hatima yako. Madhabahu na hatima yako. Wiki hii tutajifunza kwa habari ya madhabahu na hatima yako. Madhabahu na hatima yako ndicho kichwa cha somo ambacho tutakitazama, na wiki hii tutakuwa tunaangalia mambo kadhaa kuhusu madhabahu za kiroho, alafu tutaangalia na jinsi ambavyo zinaamua juu ya hatima za maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shabaha kubwa au lengo kubwa la kujifunza juu ya somo hili, unaweza ukaandika shabaha kubwa ni ili kushughulikia madhabahu za giza, ili kushughulikia madhabahu za giza zinazokwamisha mafanikio ya mtu, ili kushughulikia madhabahu za giza zinazokwamisha mafanikio ya mtu. Lengo kubwa la kujifunza juu ya madhabahu na hatima yako ni ili kushughulikia madhabahu za giza zinazokwamisha mafanikio ya mtu. Na ndio maana Mungu ametupa somo la madhabahu na hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na moja kwa moja tusome andiko ambalo litatutangulia kwa siku hii ya leo, kitabu kile cha Wafalme, kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza, kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 13. Wafalme wa Kwanza sura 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 ya 13. Tutasoma mistari michache pale itakayotutangulia katika siku hii ya leo. Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Biblia inasema, natazama akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana, akasema, "E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Yuda, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako." Akatoa ishara siku ile, akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana, tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia maneno ya yule mtu wa Mungu alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni, akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake alionyosha ukakatika, wala hakuweza kurudisha kwake tena. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kikubwa ambacho ninasikia rohoni Mungu anataka kuwasaidia watu wengi tu katika wiki hii, na natamani tujifunze somo hili tu kwa kufuata mambo kadhaa hapa ambayo ninataka kukueleza. Jambo la kwanza nalotaka kufundisha ni kufundisha tafsiri mbalimbali za madhabahu. Tafsiri mbalimbali za madhabahu. Tafsiri mbalimbali za madhabahu.
Na watu wengi wanaposikia neno madhabahu, picha kubwa inayokuja kwenye mioyo yao ni juu ya madhabahu zilizoko makanisani na madhabahu zilizoko maeneo mbalimbali ya ibada. Na jambo hilo ni sahihi kabisa kwamba hizo ni madhabahu za Mungu, na kuna kitu cha ndani zaidi. Bwana asifiwe. Sasa unapozungumza juu ya madhabahu, unazungumza juu ya eneo moja, unazungumza juu ya eneo. Ukisema madhabahu, unazungumza juu ya eneo, unazungumza juu ya kitu, unazungumza juu ya kitu, lakini pia unazungumza juu ya mfumo. Vitu vitatu vikubwa vinavyoweza kuwakilisha madhabahu. Madhabahu unazungumza juu ya eneo, unazungumza juu ya kitu, unazungumza juu ya mfumo ambao unakutanisha au hicho kitu au hilo eneo au huo mfumo unakutanisha kwa pamoja ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Madhabahu ni eneo ambalo kwa pamoja linakutanisha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili kwa wakati mmoja. Na madhabahu inaweza ikawa ni kitu ambacho inaweza ikawa, kwa mfano, mtu anaweza akaenda kuabudu kwenye mti akasema ni madhabahu yake, akaabudu kwenye kaburi akasema ni madhabahu yake, akaabudu kwenye mawe akasema ni madhabahu yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa hali ya kawaida kinaonekana ni cha nje cha kawaida, lakini kazi kubwa ni kukutanisha kwa pamoja ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Bwana asifiwe. Kwa mfano, ukienda kanisani, unaenda kanisani, lakini kwenye kanisa kuna kitu kinachoitwa madhabahu. Madhabahu iliyoko kanisani kazi yake kubwa ni kuunganisha ulimwengu wa roho wa ufalme wa Mungu, ufalme wa nuru, na ulimwengu wa mwili ambao sisi tunaishi hapa duniani. Kwa hiyo kutakuwa kwenye madhabahu kuna viumbe vya kiroho ambao wakati mwingine tunaita labda malaika au maserafi au makerubi au miungu au Mungu aliye hai kwenye ulimwengu wa roho. Na kwenye ulimwengu wa mwili kutakuwa na watu ambao labda ni wewe umeenda kuabudu pale kwa jinsi ya mwili kabisa. Kwa hiyo kwa pamoja ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili vinakutana kwenye madhabahu. Wangapi mmeelewa kidogo hapo? Bwana asifiwe. Kwa nini tufanye maombi madhabahuni au tuende kuabudu kwenye madhabahu au sehemu yenye madhabahu? Kwa sababu ni a point of contact, sehemu ya kukutana rohoni na mwilini vinakutania kwenye madhabahu. Tunaenda pamoja? Umeelewa kidogo sasa? Kwa hiyo inawezekana ni kitu mtu anasema okay, sisi tunaabudu mti. Kwa ule mti pale kuna kutanisha ulimwengu wa roho au wa nuru au wa giza kwa pamoja, pamoja na ulimwengu wa mwili. Na ndio maana pale utakuta watu wanatoa sadaka, pale utakuta watu wanapeleka maombi yao, pale utakuta watu wanatoa ibada zao. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna Mungu au miungu, na kwenye ulimwengu wa mwili kuna watu wanaenda pale. Kwa pamoja wanakutana kwenye madhabahu. Sasa madhabahu kwa tafsiri ya kwanza ni jambo hilo. Jina la Bwana libarikiwe. Ni muhimu sana kuelewa jambo hili. Lakini pia jambo la pili la kufahamu ni kwamba madhabahu zina sauti juu ya hatima za maisha ya watu. Andika hiyo, muhimu sana. Madhabahu zina sauti juu ya hatima za maisha ya watu. Madhabahu zina sauti juu ya hatima za maisha ya watu. Madhabahu zina sauti, maana yake zina mamlaka juu ya maisha ya watu wengi, madhabahu. Na hapa tunaangalia sana madhabahu za giza zinavyoweza kuathiri maisha ya mtu, kwa sababu ni kweli tunajua tuna madhabahu ya Mungu aliye hai katika Kristo Yesu, inaathiri maisha yetu, lakini watu wengi pia wanaathiriwa na madhabahu za giza zenye sauti juu ya maisha ya watu wengi. Sasa habari tuliyoisoma hii inazungumza juu ya Wana wa Israeli pamoja na mfalme aliyekuwa anaitwa Yeroboamu pamoja na mtu wa Mungu ambaye jina lake hatujaambiwa. Biblia inasema mtu wa Mungu kutoka Yuda. Mtu wa Mungu kutoka Yuda alitoka Yuda akashuka Betheli. Na kwa nini alienda Betheli? Kwa sababu kulikuwa na madhabahu mbili ambazo amezijenga mfalme Yeroboamu. Yeroboamu alikuwa ni nani? Yeroboamu alikuwa ni mfanyakazi katika nyumba ya Suleimani. Wakati Suleimani yuko hai, alikuwa na mtoto wake. Mtoto wa Suleimani anaitwa Rehoboamu, na mfanyakazi wa Suleimani anaitwa Yeroboamu. Kwa tuna Rehoboamu mtoto wa Suleimani, tuna Yeroboamu mfanyakazi, kijana wa kazi katika nyumba ya Suleimani. Tunaenda pamoja. Sasa huyu Suleimani baada ya kumkosea Mungu, kumbuka alikuwa ni mfalme ambaye anatawala Israeli zikiwa pamoja kabila 12. Alipomkosea Mungu, Mungu akamwambia ya kwamba atagawanya ufalme na atampa mfanyakazi wake huyu Yeroboamu awe mfalme kwa ajili ya kabila 10. Atabakiza kabila nyingine mbili kama kumbukumbu ya Daudi kwa mtoto wake Rehoboamu. Sulemani akafa, na alipokufa kabila 10 zote zikagawanyika, zikaenda zikamtawaza Yeroboamu huyu mfanyakazi wa Sulemani awe mfalme juu yao, na akawa mfalme anayetawala kabila 10. Yule Rehoboamu ambaye alitakiwa arithi ufalme, kwa sababu ya dhambi za baba yake akajikuta ametawala kabila moja, kabila ya Yuda na mabaki machache ya kabila ya Benjamin. Lakini kabila zingine 10 akawa anatawala jamaa mmoja anaitwa Yeroboamu. Sasa Yeroboamu alipoanza kutawala, maandiko yanasema akaona wasiwasi moyoni mwake kwamba hawa Israeli ambao ni kabila 10, nikiwaruhusu wakawa wanaenda kule Yuda kutoa sadaka na kufanya ibada, basi mioyo yao itageuka, itaniacha huku, itaenda kwa yule mfalme mwingine, mtoto wa Suleimani. Alichofanya, akajenga madhabahu. Madhabahu ya kwanza akajenga madhabahu akaiweka eneo linaloitwa Dani, na madhabahu ya pili ndiyo hii tunaiona, akaijenga akaiweka mahali panapoitwa Betheli. Umeelewa sasa kidogo? Angalau tueleze kidogo hii tunapoweka msingi uelewe. Alipojenga hizo madhabahu, maandiko yanasema akaenda akazitolea sadaka zile madhabahu, akaweka na miungu kule, akachagua na watu ambao sio Walawi, akawaweka kuwa makuhani wa hizo madhabahu. Na jambo hili la hizi madhabahu mbili huyu jamaa alizojenga likamkasirisha sana Mungu, kwa sababu alipotoa sadaka alizifunga kabila 10 kwenye zile madhabahu za miungu mingine. Na hichi kitendo cha huyu jamaa ndio kilikaa mpaka kipindi cha Eliya. Naona Eliya anapambana na madhabahu, chanzo ni huyu jamaa alichofanya hapa. Akajenga madhabahu Betheli, akaenda akaanza kuifukizia uvumba, anawafunga Israeli kwenye madhabahu wasiende Yuda kutoa sadaka. Anawafunga wapi? Kwenye madhabahu kwa sadaka na maombi yake, madhabahu za miungu. Maandiko yanasema ya kwamba alipofanya vile, Bwana akatuma mtu kutoka Yuda akaenda kule Betheli, akamkuta mfalme Yeroboamu yuko madhabahuni pale anafukiza uvumba kwenye madhabahu. Alipomkuta pale, maandiko yanaonyesha ya kwamba alipofika hata hakumsalimia. Kumbuka huyu ni mfalme, hakumsalimia wala hakuagizwa amsalimie. Jambo la pili, hakumkemea kwamba wewe unayefukiza uvumba toka kwa jina la Bwana. Hakumkemea, hakuhangaika na yule anayefukiza uvumba. Halo, halo, hakuhangaika naye. Maandiko yanasema akafika kwa neno la Bwana, akasemesha madhabahu, akaiongelesha madhabahu kile Mungu alichomwambia, na madhabahu ikasikia.
Na ikatoa majibu saa ile ile. Kumbuka hizi ni madhabahu za giza, kwa anazisemesha kwa neno la Bwana, zikasikia. Na ziliposikia, maandiko yanasema yule mfalme aliyekuwa anafukiza uvumba juu ya madhabahu, alipoona madhabahu imesemeshwa, akajaribu kufanya vita na yule mtu wa Mungu, akanyosha mkono wake. Maandiko yanasema mkono wake ukakatika saa ile ile. Saa ile ile mkono ukakatika. Na mkono ulipokatika akalia pale, akasema jamani unirehemu na nini. Baadaye yule mfalme, yule mtu wa Mungu akaurudisha mkono yule, alafu akaondoka zake. Ninachotaka uone ni nini hapa? Ninachotaka uone ni jinsi ambavyo Mungu aliona maisha ya Israeli yanapoenda kuamuliwa na kuathiriwa na aina mojawapo tu ya madhabahu ambayo walifungwa kwenye hiyo. Sasa ninachokuambia ni nini? Madhabahu zinaweza zikaathiri maisha ya mtu na hatima ya mtu hata kama yeye hataki, hasa madhabahu za giza. Mfano wa kwanza, ngoja nikuonyeshe mifano miwili tu alafu tuingie kuomba. Mfano wa kwanza utaelewa. Mfano wa kwanza, andika madhabahu katika ngazi ya kifamilia. Madhabahu katika ngazi ya familia. Madhabahu katika ngazi ya familia. Nataka uone hapa madhabahu katika ngazi ya familia inaweza ikaathiri vipi madhabahu katika ngazi za kifamilia. Hili ni jambo muhimu sana. Angalia kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Angalia kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Tasoma mistari michache. Madhabahu katika ngazi ya kifamilia. Alafu andika sentensi hii. Madhabahu katika ngazi ya kifamilia zinaathiri vipawa na uwezo alionao mtu. Madhabahu katika ngazi ya kifamilia zinaathiri vipawa na uwezo alionao mtu ili asiutumie kufanikiwa. Madhabahu katika ngazi ya kifamilia zinaathiri vipawa na uwezo alionao mtu ili asiutumie kufanikiwa. Hicho ni kipengele ambacho nataka leo tukiangalie kwenye familia, jinsi madhabahu kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye kabila zinavyoathiri uwezo alionao mtu au kipawa alichonacho mtu ili asiweze kufanikiwa. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6, angalia mstari ule wa 11. Maandiko yanasema hivi. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwebezeri. Na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Nataka uone lugha ya Mungu. Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Kwa hiyo Gideoni kiroho ni shujaa. Hebu sema shujaa. Sema shujaa. Sio Bwana yuko pamoja nawe atakufanya uwe shujaa. Wewe ni shujaa. Mungu akimwangalia Gideoni anamwambia Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Mstari wa 13. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huko kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutilia katika mikono ya Midian. Mstari wa 14, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Kwa Bwana alipomtazama tena, sio tu aliona kwamba Gideon ni shujaa, alipomtazama mara ya pili akagundua Gideoni ana uwezo. Kuna uwezo uko ndani yake. Kwa hiyo kuna ushujaa ndani ya Gideoni, lakini pia kuna uwezo. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo Gideoni ana ushujaa ambao Mungu ameuweka na ana uwezo ambao Mungu ameuweka ndani yake. Na Bwana akimtazama kwa jicho la malaika anaona Gideoni ndani yake ni shujaa, lakini anaona pia Gideoni kuna uwezo anao. Uwezo wa nini? Uwezo wa kuwaokoa Israeli na mkono wa Midian. Kuna mtu ambaye Mungu akikutazama anaona wewe ni shujaa, na akiendelea kukutazama sana anaona una uwezo. Anaona kabisa Gideon alikuwa na uwezo wa kuwaokoa Israeli kutoka kwenye mikono ya Midian, lakini wewe inawezekana ukawa sio uwezo wa kuwaokoa Israeli, lakini Bwana akikutazama anauona uwezo wa kuhubiri. Bwana akikutazama anaona uwezo wa kibiashara ulioko ndani yako. Bwana akikutazama anaona ya kwamba una uwezo fulani kwa habari ya siasa, kwa habari ya uchumi, kwa habari ya ushauri. Kuna uwezo ambao Bwana akikutazama anauona. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, Mungu akikutazama kuna uwezo anauona. Kuna uwezo ambao Bwana lazima anauona. Akikutazama anauona kabisa uwezo ulionao wa kulea. Kwa hiyo anajua wewe ukianzisha shule, ukianzisha malezi ya watoto, kuna uwezo fulani wa malezi unao. Una uwezo wa kulea, una uwezo wa kuonya, una uwezo fulani wa kibiashara, wa kufanya biashara. Kuna uwezo ambao Bwana akikutazama anauona. Bwana akinitazama kuna uwezo anauona. Kuna kitu Mungu anaona ndani yako. Kuna uwezo fulani Mungu anauona ndani yako. Na kuna ushujaa ambao Mungu anajua unao. Ushujaa ni uwezo wa kutumia ulichonacho. Maana yake unaweza kutumia ulichonacho kuleta matokeo makubwa. Huo ndio ushujaa. Anauona kabisa ushujaa ulionao. Anajua kabisa kuna uwezo anauona ndani yako. Uwezo wa mahesabu. Akili yako imetengenezwa kiasi ambacho ina uwezo wa kufanya mahesabu vizuri. Wewe ni mhasibu mashuhuri. Kuna uwezo Mungu anauona ambao wengine hawana. Wengine ukiwaletea hesabu pale kujumlisha jumlisha fedha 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 wanachanganyikiwa. Wewe unaweza kukaa na fedha na kuna uwezo fulani Mungu anauona. Halo. Sasa Gideoni, kuna uwezo ambao Bwana alikuwa anauona, na aliuona huo uwezo ndani ya Gideoni, ya kwamba ni uwezo ambao anaweza akautumia kwa ajili ya kuwaokoa Israeli na mkono wa Midiani. Na akamwambia ya kwamba wewe ni shujaa na una uwezo fulani nimeweka ndani yako, na huo uwezo ni kwa ajili ya kuwaokoa Israeli. Na Gideoni akasikia vile, kikampa shida. Angalia majibu ya Gideoni, mstari wa 15. Angalia majibu ya Gideoni. Mstari wa 15 anasema, akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nao utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Kwa akaanza kujitetea kwa habari ya uchumi wake. Akasema, cha kwanza, sisi hapa kwenye jamaa yote hapa, sisi ndio katika jamaa ya Manase ndio familia maskini kuliko zote. Kwa hiyo anaangalia uchumi, anaangalia uchumi, fedha hawana, ni maskini kuliko watu wote, lakini pia yeye ni mdogo, lakini ana uwezo. Kwa hiyo usiangalie cha kwanza. Mungu anapokuambia una uwezo, usiangalie cha kwanza kipato chako. Uwezo unao na Mungu anauona. Jambo la pili, Mungu anakuambia una uwezo ndani yako, usiangalie umri wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ila jua kuna uwezo unao. Sasa ukisoma hii habari utagundua Gideon ana uwezo, ni shujaa, ameshapewa kazi kwamba nenda kaokoe Israeli na mkono wa Midiani, lakini hakuweza. Hakuweza kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na madhabahu ya miungu iliyokuwa kwenye familia. Ile madhabahu kazi yake kubwa ya kwanza ilikuwa ni kumeza.
Kumeza uwezo alionao Gideoni ili asiutumie kama Mungu alivyokusudia. Kazi kubwa ya madhabahu kwenye ngazi ya familia, madhabahu za giza. Unaweza ukawa na kipawa kizuri sana, wakati unaokoka Mungu anakusemesha, anakuotesha ndoto, umekuwa waziri mkuu, umekuwa mtu fulani, umekuwa mfanyabiashara fulani. Mungu amekuonyesha ni uwezo ulionao. Lakini watu wengi ule uwezo walionao, kile kipawa walichonacho, baada ya muda utashangaa tu maisha yanavyoenda, badala ya kukua kinafifia. Sasa kitu kimojawapo ambacho kinanyonya uwezo alionao mtu, kinazima kipawa alichonacho mtu, ni ikiwa kwenye familia au kwenye ukoo au kwenye kabila kuna madhabahu za miungu mingine zinazomhusu. Kama kuna madhabahu na una uwezo Mungu anataka kuutumia, ile madhabahu utaona ghafla inaanza kutaka kuwa na sauti juu yako na inakupiga vita. Sasa angalia Mungu alichomwambia Gideon kwenye mstari wa 25. Mstari wa 25 Biblia inasema, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukakate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda wakati wa usiku. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na ile ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Unaona, baadaye wakataka kumua Gideoni, lakini baba yake Yoash ambaye ndiye alikuwa na madhabahu ya miungu akamtetea Gideoni. Nini kilichokuwa kinamzuia Gideoni? Kipawa, uwezo aliokuwa ambao Mungu anauona, madhabahu ya baba yake. Hebu sema madhabahu. Sema madhabahu. Ni kweli kabisa, wewe unaweza ukawa unamwamini Mungu katika Kristo Yesu, unamwabudu Mungu kwenye madhabahu yake aliye hai, lakini ulishawahi kufanya tathmini juu ya ndugu zako, watu wa jamaa yako, watu wa karibu na wewe katika familia yako, ambao inawezekana wao pia wanashiriki kwenye ibada za miungu na wakawa wanakwamisha maisha yako kwa kushirikisha bila wewe kujua. Jambo hili tumeliona sana kwenye maisha ya watu wengi tunapozunguka huko na huko, madhabahu ambazo watu waliungamanishwa nazo kwa njia ya dhabihu, kwa njia ya ibada, zinawakwamisha, na kwa sababu hiyo hawajafanya kama vile yule mtu wa Mungu kuzisemesha madhabahu za giza ambazo zilikuwepo zinyamaze, zitulie, ili uweze kusonga mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Okay. Madhabahu ya Yoash ilizuia uwezo wa Gideoni mpaka iliposhughulikiwa, mpaka iliposemeshwa, mpaka ilipozuiwa. Ghafla tunaona ule uwezo aliokuwa nao Gideon, ule uwezo aliokuwa nao Gideon unaanza kumanifest, unaanza kuonekana, unaanza kutokea kwenye utendaji wake. Lakini jambo la kwanza ambalo Mungu alimwagiza, alimwambia shughulika na madhabahu. Madhabahu za giza, madhabahu za wasoma nyota, waganga, wasoma ramli, wasomao nyakati mbaya, madhabahu za watu kwenye maeneo mbalimbali. Inawezekana unafanya biashara kwenye soko fulani na kuna watu wanaabudu pale na kuna madhabahu zao za miungu. Zile madhabahu zinakuwaga na sauti. Na sasa kwa sababu inawezekana wewe haujui, ukaja zako na mtaji wako ukaanzisha biashara pale, usielewe. Kuna mtumishi mmoja akawa anatoa ushuhuda mahali nikausikia, akawa anasema aliitwa mahali aombee biashara ya mtu, aombee frame ya mtu ya duka. Kwa hiyo akaenda na huyo mtu kwenye eneo la biashara kwenye huo mtaa. Alipofika pale, Akamwambia yule mwenye duka, wewe baki ndani ya gari, ngoja mimi nishuke nikaombe kwa ajili ya hiyo frame yako. Kwa akamwonyesha frame yangu ni ile pale, wakati huo ni biashara, watu wamefunga maduka, ni ile pale, naomba ukaiombee. Kwa akamwambia wewe subiri, tulia, ngoja mimi nishuke. Akashuka, akaenda kuanza kuombea lile eneo la biashara, akaomba pale. Ghafla Roho wa Mungu, anavyosema mtumishi, akamuelekeza awe anazunguka lile eneo. Akaanza kuzunguka, kazunguka raundi ya kwanza, kapiga raundi ya pili, anaomba kwa ajili ya mtaa kibiashara. Ghafla akaona mtu mwingine na yeye amemuunga mkono, anazunguka na huyo mtu naye anazunguka nyuma, anazunguka na huyo mtu anazunguka nyuma. Huyo mtumishi akasema okay, nikaendelea kuzunguka naomba. Yule mtu baadaye akaondoka, akapotea, hakuonekana tena. Anasema wakati anazunguka akaenda akafika kwenye eneo moja lina nguzo ya umeme na kuna mti pale. Kwenye mti alipofika, anasema akajikuta amefika pale, anaambiwa aombe akiwa amesimama pale. Kwa akaomba sana akiwa amesimama pale. Baadaye mzigo ukaondoka ndani yake, akasikia amani, akarudi kwenye gari, akamwambia nimeshafanya maombi na kesho wakati unafungua biashara zako Mungu atakufungulia mlango. Lakini ukienda kufungua biashara, hebu jaribu kuwauliza wafanya biashara wenzako kwamba pale kwenye ule mti na ile nguzo wanafanyaga kuna kitu gani kinafanyikaga pale nini. Kwa hiyo asubuhi yule akaenda akafungua biashara, akaenda kwa mmoja wa wafanyabiashara akamuuliza, halo, hivi pale waga kwenye ile nguzo kunafanyikaga kitu gani? Akamwambia kwa kumshangaa, akamwambia wewe hujui? Yaani umefungua biashara hapa hauelewi kinachoendelea pale. Kila mtu anayeanzisha biashara hapa lazima aende pale achinje kwenye ile nguzo na ule mti, lazima achinje, ndipo ataweza kufanikiwa. Kwa yeye mwenyewe akaweka moja kichwani kwamba kumbe pale mahali palikuwa ni sehemu ya ibada na ndiyo ilikuwa inaathiri yeye asipate wateja. Tunaenda pamoja. Ninachosema ni nini hapa? Wakati mwingine unaweza ukawa unaathiriwa, ni kazini, ni kwenye biashara, umeanza, yani ni eneo mtaa umeanza kujenga, unashangaa mambo yako hayaendi. Kumbe kwenye huo mtaa kuna mtu ambaye amekamata mtaa, ana madhabahu ya miungu yake, ana madhabahu, anashika eneo, anashika mtaa, anashika ofisi nzima. Sasa wewe ukisikia hivyo kwamba fulani anaendaga kwa waganga, unakimbia kwenye ibada, unaanza kushusha moto juu yake. Ukishusha moto juu yake, kesho tena anarudi kwa mganga wake, anaongeza nguvu, anakuja anakupinga. Sasa mtu wa Mungu alituonyesha ya kwamba hata kama unaona kuna vitu ambavyo unavishughulikia vinaisha vinarudi, vikiisha vinarudi. Kama ni magonjwa kwenye familia, unakemea kwa wiki moja, familia inapoa, watu wanakuwa na afya njema. Baada ya muda magonjwa yanarudi yale yale, unaanza upya tena. Kama ni madeni, mnalipa madeni yanaisha, baada ya muda yanarudi. Hii inakuonyesha ya kwamba wewe unachoshughulikia roho zile zinazoleta hayo matatizo, hujashughulikia madhabahu inayozipa zile roho nguvu ya kurudi mara kwa mara. Imekuacha kwa muda, ikienda kwenye madhabahu ambayo hiyo nguvu ya migogoro kuna mahali inatoka. Halo, haiwezekani shetani apigwe moto madhabahuni akimbie awe na ujasiri wa kurudi. Lazima kuna mahali amepata upako. Lazima majini, mapepo, lazima kuna mahali yanaenda yanajitutumua tena, ni madhabahu. Sasa Mungu ametupa somo hili ili twende kwenye vyanzo, twende kwenye chanzo. Tunaposemesha madhabahu, madhabahu yoyote iliyokuwa inaleta magonjwa, iliyokuwa inaleta ulevi, iliyokuwa inaleta uharibifu kwenye familia, inaposemeshwa ikinyamaza, mapepo hayana mahali pa kushika, maroho hayana mahali pa yanaachia, na unakuwa unatoka moja kwa moja. Na iwe kwako katika jina la Yesu. Nasema na iwe kwako katika jina la Yesu. Nasema na iwe kwako katika jina la Yesu. Unashangaa unamshughulikia mtu ofisini, wewe ndio bosi. Wanasema unanipandaje kichwa na anakubishia, unamuondoa kazini. Haujakaa vizuri, amerudishwa, bado anaendelea kufanya vita na wewe. Kuna mahali huo ujasiri anautoa wapi?
Kuna mahali panaitwa madhabahu. Hebu sema madhabahu. Na unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja, usihangaike na wachawi kwanza, wasoma nyota, wanaokutakia mabaya kwenye biashara, wanaofunga kazi yako, wanaoshambulia ndoa yako, usihangaike nao. Nenda kwenye ulimwengu wa roho kama yule mtu wa Mungu, mwambie Bwana, ninajua hapa hii vita inaletwa na watu fulani, inaletwa na roho fulani, roho ya uharibifu, roho ya umaskini ndio inanipiga vita, lakini hii roho ya umaskini imetoka kwenye madhabahu za giza. Ninaenda kwenye ulimwengu wa roho, nasemesha hii madhabahu ya giza iliyoachilia roho ya umaskini, hiyo madhabahu ipoteze nguvu yake, iachilie maisha yangu. Ghafla unashangaa suluhu ya tatizo inakuwa ya kudumu. Wangapi wananielewa nachoongea hapa? Kwa unaona Gideon anapewa kazi, kipawa unacho, uwezo unao, madhabahu ya baba yako itakuzuia mbeleni, itazuia huduma yako. Nenda isemeshe, nenda isemeshe. Huo ni mfano wa kwanza. Kesho nitakupa mfano wa pili uone jinsi madhabahu zinavyoathiri maisha yetu. Na Bwana alibariki neno lake. Amen. Makofi mengi kwa Bwana. Andaa sadaka yako kwa Bwana, tuweze kuomba kwa dakika chache hapa. Kuna watu ambao Mungu akiwatazama anauona uwezo mnao kabisa, na wewe mwenyewe unajua kabisa nina uwezo, lakini si nikijaribu kuimplement, kufanya kitu na uwezo nilionao, sio vita nilionayo, sio vita ninayokutana nayo. Maana yake ni vita ya kimadhabahu hizo, madhabahu za giza hizo zinapiga vita nini? Uwezo ulionao usiutumie. Naomba usimame, naomba usimame, naomba usimame, uandae sadaka yako dakika 5 tulizonazo za maombi. Baba yangu wa mbinguni, yanipasa nishukuru, isingelikuwa niwe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa niwe, nisingelipata wokovu. Baba yangu wa mbinguni, yanipasa nishukuru, isingelikuwa niwe, nisingelipata, isingekuwa, isingelikuwa niwe, nisingelipata. Baba yangu, Baba yangu wa mbinguni, yanipasa nishukuru, isingelikuwa niwe, nisingelipata, isingekuwa, isingelikuwa niwe, nisingelipata. Baba yangu, Baba yangu wa mbinguni, yanipasa nishukuru, isingelikuwa niwe, nisingelipata, isingekuwa, isingelikuwa niwe, nisingelipata, isingekuwa, isingelikuwa niwe, nisingelipata wokovu. Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana, sema e Mungu Baba, sema e Mungu Baba, mchana huu wa leo, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya hatima yangu, mahali popote kwenye maisha yangu, hatima yangu ilipoamuliwa na madhabahu za giza zenye sauti juu ya maisha yangu, leo hii ninaitia damu ya Yesu kwenye maisha yangu, madhabahu kwenye familia, madhabahu kwenye ukoo, madhabahu kwenye kabila na kwenye eneo ninalofanya kazi, yenye sauti juu ya maisha yangu, yenye sauti juu ya uchumi wangu, yenye sauti juu ya afya yangu, leo hii kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, ninaenda kwenye hiyo madhabahu katika ulimwengu wa roho, ninaenda kuisemesha. Madhabahu, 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 sikia neno la Bwana.
Sikia neno la Bwana, sauti unayoitoa juu ya maisha yangu, juu ya hatima yangu, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Madhabahu zote zenye sauti juu ya kipawa na uwezo nilio nao, hizo madhabahu leo hii kwa damu ya Yesu nazinyamazisha. Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Madhabahu za kichawi, za kiganga, za kishirikina, madhabahu kwenye mito na bahari na milima na mabonde, nyamaza, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho ambayo inapata nguvu kwenye madhabahu za kichawi inayonipiga vita leo hii, madhabahu zao zinashughulikiwa. Nyamaza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana dakika chache, semesha tu hizo madhabahu. Nenda kwenye ulimwengu wa roho. Inawezekana ni ofisini kwako, kuna watu ambao wanatumia miungu, kuna mahali wameenda kwenye madhabahu za waganga wakazisemesha zile madhabahu, ndio zinakupiga vita hapo kazini, hapo kwenye biashara, hapo kwenye ndoa. Leo hii kwa damu ya Yesu, ila madhabahu za giza tunaziachilia. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nyamaza, nyamaza madhabahu zinazoachilia magonjwa, zinazoachilia wamaskini. Haya, nyamaza, tunakunyamazisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rakata ya manta rakarabashanda, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu kwenye familia ambayo imejengwa tukiwa hatujazaliwa, tukiwa kwenye viuno vya baba zetu au kwenye matumbo ya mama zetu, hiyo madhabahu ambayo inaamua hatima, inayomeza uwezo na vipawa alivyo navyo, karama anayo, kipawa anacho, uwezo anao. Huyu ni Gideoni. Lakini kuna madhabahu inayonyamazisha, inayomeza uwezo alionao, kazi alionayo, tenda alizonazo. Leo hiyo madhabahu na inyamaze. Madhabahu za giza, madhabahu za kichawi, madhabahu za kiganga, rakata ya manta, mpaka uko nyumbani, mpaka uko kwenye YouTube, acha damu ya Yesu ipite, inyamazishe, isemeshe hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ambayo inatuma mapepo kukujia. Karabashaka, karamandarabashika, karabashanda, karamasakayaba, randarabashire makora, rikaramasiri katayamanda, ramakoriasa, enderebosha, kanini makolia masara, karabashanda, karapasayanta, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Madhabahu za wachawi, waganga, wale makuhani wa mahali pa juu ambao wanaachilia uharibifu kwa njia ya madhabahu, leo hiyo madhabahu inayofanya vita na mama yule na baba yule na watoto wale na afya zao na ndoa zao, inyamaze, inyamaze. Tunatuma damu ya Yesu, tunatuma uweza, tunaachilia kwenye eneo la biashara, kwenye huo mtaa, kwenye hilo soko, tunaachilia hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu. Rakata ya barianda randa rabashanda, haitakuwa na mamlaka juu ya biashara yako. Hiyo madhabahu za kichawi hazina mamlaka juu ya ndoa yako. Madhabahu za miungu kwenye familia hazina mamlaka leo kwa jina la Yesu juu ya majira yako, kuanzia sasa, kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Baba, ni asante kwa siku ya leo. Tunaomba ukubali sadaka zetu tunazokutolea mchana huu wa leo. Tunajiunganisha na madhabahu yako Ya mbinguni kwa njia ya sadaka. Tunahitaji msaada wako e Bwana. Madhabahu yako ya mbinguni ikawe na sauti juu ya maisha yetu, ikaamue hatima zetu. Madhabahu yako ile ambayo iko kwenye ufalme wa mbinguni, ufalme wa nuru, tunapotoa sadaka katika madhabahu yako e Bwana, tunahitaji nguvu kutoka kwenye madhabahu yako, tunahitaji backup, tunahitaji upako, tunahitaji ushindi, tunahitaji ulinzi kwenye madhabahu yako katika jina la Yesu. Sikubali sadaka hizi tunazokutolea mchana wa leo, usipokee kwako mbinguni, na uwabariki wanao, na uwaongeze na kuwazidisha kila mmoja katika maisha yake, akauone mkono wako, akaione nguvu ya madhabahu ya mbinguni ikimpigania katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Tutamtolea Mungu wetu dhabihu na sadaka, na baraka za Mungu wetu ziende pamoja nasi. Tuonane tena siku ya kesho. Kesho tutaendelea kujifunza kwa undani zaidi na kuomba kwa undani zaidi. Katika wiki hii ni wiki ya maombi, jitahidi kuwepo, wakaribishe wenzako, tushughulike na madhabahu zinazokwamisha maisha ya watu wengi. Na Mungu akubariki sana. Na sasa tupokee baraka za Bwana. Na Mungu mwenyewe aliyemleta kutoka kwa wafu Yesu Kristo, mchungaji mkuu wa kondoo, na atubariki sasa kuingia kwetu na kutoka kwetu, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Karibu tumtolee Mungu wetu dhabihu na tuonane siku ya kesho. Na wewe ulioko mtandaoni pia unaweza kushiriki sadaka kwa njia ya namba zilizoko mtandaoni. Karibu sana. Praise team, karibu kwa ajili ya wimbo.
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata. Isingelikuwa,
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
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 isingelikuwa.
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
Baba yangu wa mbinguni, yanipasa kushukuru. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata. Isingelikuwa,
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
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 isingelikuwa.
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
Ukubali kuteswa,
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
ukubali dharau,
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
kutemewa na mate.
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
Isinge,